Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijibweni tupungiane mikono. Haleluya. Ngoja niwaambie, Sabato ni siku ya kufurahi. Kama una stress weka pembeni. Njoo kwa Yesu tupungiane mikono tufurahi. Kwa majina naitwa Stanford Benson Mwita Wambura Nyakongo Mataro Nyakongo. Hayo ndio majina yangu ambayo wazazi walipewa na wazazi wangu na mimi wakaambiwa waniite hivyo. Ila Bwana akasema, wewe umezaliwa kwa mwili umeitwa Stanford, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kitakachozaliwa kwa roho akaniita mwinjilisti. Sasa jina langu linakamilika kwa kuitwa mwinjilisti Stanford Benson Mwita Wambura Nyakongo Mataro Nyakongo. Wewe ukisahau yote sema tu mwinjilisti mwenye mke mzuri, inatosha. Na sasa ile somo la wiki hii, na hii nilikuwa naambia mke wangu asubuhi. Hivi ulishawahi sijui kama nyinyi rafiki zangu, mimi sio nabii wala sio mtoto wa nabii wala sina mpango wa kuwa nabii. Lakini kuna wakati unaweza ukawa umekaa watu wakafikiri unazubaa, lakini kichwani mwako na mawazoni mwako ikawa kuna hubiri inaendelea kabisa, utafikiri unasikiliza redio. Kuna watu washawahi kupata hicho kitu. Sasa ndio kilichotokea kwenye somo hili la leo. Mimi nawaambia ukweli kabisa. Kabla sijapigiwa simu na Mzee Kale, kabla sijapigiwa simu na Joseph Mbembeni mchungaji, hili somo lilihubiriwa kwangu kwa muda wa wiki nzima. Na nawaambia ukweli, mafungu niliyokuwa nayasikia kwenye yale mahubiri, ukweli wa Mungu kabisa, wa Mungu kabisa, nimeyathibitisha leo saa 11 alfajiri. Nikasema, kwa nini nikahubiri somo jingine wakati wiki nzima nilikuwa nahubiriwa? Nikashika Biblia. Saa 11 nimemwacha mke wangu kitandani. Hivi unajua wenyewe usingizi wa asubuhi alafu mwache mwanamke mzuri kama wewe kitandani. Nikamwacha. Nikachukua Biblia nikaenda sebuleni. Asubuhi saa 11. Nilipofungua kitabu cha Mwanzo 35 ambapo ndipo nilipokuwa nasikia yale mahubiri. Nikisema nasikia msinielewe vibaya, hakuna sauti kama ya Samueli ilikuwa inatokea, Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Sio hiyo. Ni moyoni tu unasikia kuna hubiri linatembea. Yawezekana sijui ni Mungu alikuwa anasema mimi, yawezekana ni fungu nilolisoma muda mrefu linanulia, wewe litafasiri vyovyote utakavyoamua kulitafasiri. Nilipofungua nikakuta fungu hili la leo. Na wengi mtagundua kwa nini huyu mtumishi ameisoma nusu. Si unaona mstari wa kwanza ni unaendelea eh? Lakini kwenye hubiri lilokuwa linahubiriwa ilikuwa inaishia hapo. Ondoka, panda, uende Betheli. Huko kwingine kwenye mahubiri yangu nilikuwa sisikii. Na mimi nikamwambia sikiliza, ishia hapo. Mkutano panda. Panda. Sio uende urudi. Sasa siku ya leo nitakuwa storyteller, nitawasimulia hadithi. Saa 11 nilipoamka nikaanza kusoma Biblia. Ikanirudisha nyuma na nyuma na nyuma zaidi. Nataka niwaambie nilikutana na visa vingi vya kufundisha hapo. Na asubuhi ya leo nataka nishare na nyinyi story hii fupi. Story yetu nimekuwa kama wanafasiri. Story wazazi wenzangu ndio huwa wanajua hao watafasiri. Nyinyi watakatifu tukutane mbinguni. Haleluya. Story yetu inaenda kuanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Kuanzia ule mstari wa 21. Ndio story ya Betheli inaanzia hapo rafiki. Story ya Betheli, tutajifunza Betheli ni nini na kwa nini Betheli, ni nani aliambiwa apande arudi wapi? Betheli.
Naam, neno la Bwana linasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake
Linasema nini? Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke. Ngoja nikwambie, Isaka alikuwa na mke na mke huyo alichelewa kupata mtoto.
mtoto.
Mke akiwa na stress anamkimbilia nani? Ila mume ukiwa na stress mkimbilie Mungu. Leo nimepata jibu langu saa 11 alfajiri. Ngoja nikwambie, mke wake na Isaka alikuwa na stress ya kupata mtoto. Hivi unafikiri Isaka hakuwa na hiyo stress? Unafikiri hakuwa nayo? Alikuwa nayo, lakini alitakiwa asirudishe tena kwa nani? Kwa mke wake.
Na kichwa cha mwanaume ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo Isaka akamlilia Mungu kwa ajili ya mke wake. Endelea rafiki.
Maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Maana alikuwa tasa. Naye Bwana akaitika. Na Rebeka mke wake akachukua nini?
Mimba.
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Raha ya mwanaume kumlilia Mungu, Mungu anakupa dabu dabu. Haleluya. Mungu anakupatia baraka uliyomuomba, anakupa na nyongeza ya kumfariji mkeo. Basi Mungu akamjibu Isaka. Stori inaendelea rafiki zangu. Akamjibu Isaka, akampa mume mke wake mimba, watoto wangapi? Wawili, dabu dabu. Sasa wale watoto halo mimi wakulia wakorofi yule Isaka na Esau. Wale zile njemba ziliona kuja jinsi mnazaga mapacha wanagombana. Sasa wale waliona kusubiri waje kugombana duniani. Wanachele. Walianza mateke wapi? Tumboni. Mama wa watu anasema kwani iweisi Isaka ulienda kumwomba nini Mungu? Hiki ni kitu gani kwa tumboni? Watoto ni ngumi tu, mateke tu. Biblia inasema watoto wakawa wanagombana wapi? Mama akasema safari hii simuelewi baba. Akamlilia Mungu. Ngoja nikwambie mwanamke, ukienda kwa mume wako ukiona hakuelewi, peleka shida yako kwa Mungu. Tunahitaji maombi yenu kweli kweli. Mwanaume akimuomba Mungu, Mungu anampa baraka dabo dabo. Lakini mwanamke akimuomba Mungu, Mungu anamfunulia siri zilizofichwa. Alipoenda kwa Mungu, nataka tusome mstari ule wa 23.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia yule mama Rebeka, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Endelea.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili,
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili.
na mkubwa atamtumikia mdogo, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Rudia tena hapo. Haya ni maneno Mungu anamwambia nani? Nyinyi hamsomi Biblia? Anamwambia Rebeka. Hamwambii Isaka mtumishi wake. Hamwambii mwanamume. Siri hii amefunguliwa nani? Watoto wakazaliwa. Sikiliza, ukiendelea mstari huko unakoendelea, Biblia inasema wa kwanza aliitwa Esau. Yeye alikuwa mwindaji, mchangamfu, mshujaa ambaye anakwenda huko anatafuta mawindo analeta nyumbani. Wa pili aliitwa Yakobo. Yakobo kwa Kiswahili cha sasa alikuwa mtoto wa mama. Maana Biblia inasema alikuwa mtulivu na mwenye kushinda hemani. Yaani yeye toto la kiume kubwa linaacha kwenda kutafuta mawindo na kaka yake, anakaa wapi?
Amen.
Mtumishi anamsema simsemi Isaka nani huyu? Yakobo. Ndio alivyo. Kapole maskini ya Mungu. Katoto kaweka hapo, kutwa kwako migongoni kwa mama tu. Baba akaona Mungu ukatafuta kulipa, ukalipa na huyu. Halo? Kumbe siri ya kuwa hodari anayo nani? Mama akimwangalia Yakobo anamuona mtu gani? Baba akimwangalia Yakobo anamuona mtoto wa mama. Hapo ndiyo tofauti ilipo kati ya mwanamke mwenye maombi na mwanamke asiye na maombi. Mwanamke mwenye maombi anazifahamu siri za ndani za Mungu alizozipanga juu ya familia yake.
Amina.
Mwanamke asiye na maombi, utakaa kazi kumsengenya mume wako, kumsema mume wako na kulaumu tu. Mungu umenipa nini? Mungu hiki nini? Mungu, Mungu, Mungu. Anayetakiwa kupata urithi na baraka za kwanza ni mtoto wangapi? Na mtoto wa kwanza alikuwa Esau, shujaa, mwindaji. Lakini Yakobo mtoto wa mama, mama yake akimtazama anakumbuka siri ambayo Mungu alimfungulia. Mungu akambariki Yakobo akawa amekuwa sawa, akambariki Isaka.
Isaka akawa amekuwa na utajiri mkubwa sana. Anakaribia kufa, inabidi ampachie baraka mtoto wake wa kwanza. Ninyi nyote mnajua kilichotendeka kwenye kisa kile. Kwa wale ambao hawajui, Rebeka akamwambia, akasikia Yakobo, akamsikia Isaka anamwambia Esau, nenda kaniletee mawindo, nile chakula cha mawindo yako nami nikubariki. Yule mama alikuwa mlangoni, sio alikuwa wapi, lakini akasikia ile story. Aliposikia akamfuata mwanae, akamwambia, sikia, baba yako anataka kumbariki kaka yako. Sasa nenda akachukue mbuzi ulete hapa. Lugha nzuri iliyotumia Biblia, maandiko yanasema Rebeka akamwambia Isaka, akamwambia Yakobo, nenda kalete mbuzi nimtengeneze namna ile apendayo baba yako. Wanawake sikilizeni, kuna somo hapa. Sikiliza, unajua kutengeneza chakula ambacho mume wako anakipenda, sio anakipenda tu. Ngoja nikwambie, kwa Isaka amekula mbuzi wengi sana. Kwa Isaka amekula mbuzi wengi sana, lakini mbuzi aliyetengenezwa na Rebeka kwa Isaka kilikuwa kitu tofauti. Akamwambia, kalete mbuzi nimtengeneze katika namna aipendayo baba yako. Sikiza nikwambie, yule mwanamke mtoto wa Yakobo akaenda, alikuwa na mbishi mbishi kidogo hapo, akamwambia mama, sio atanijua. Mama akamwambia, sikiliza, yule ni mume wangu na ni mume wangu mimi na namjua, kalete mbuzi. Mtoto akaleta mbuzi, mama akaandaa maakuli pale. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiki watu wengi wanafikiri nawasifia, ambao hamuamini na waalika nyumbani kwangu. Kati yenu wote mliokaa hapa, hakuna anayejua kupika kuliko mke wangu. Yaani mtafikiri masiara, mtafikiri najivuna, ila waliowahi kula chakula cha mke wangu wanajua. Mimi nawaambia huyu mwanamke ana mama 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 anapika kiasi kwamba kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, siku ukikengeuka ukaacha huyu mwanamke, sisi tukaacha kula, tutakupiga kwanza kabla ya kujua sababu ni nini. Yupo ni rafiki yangu kabisa. Ama sasa wewe hakuna chakula hiki. Yaani siku ukimwacha, sisi hatutaki kujua sababu gani umemwacha, ila sisi tutaanza kukupiga kwa tutakucharaza kwanza. Alafu baadaye ndio tusikilize shemeji ilikuwaje. Na kama ni mambo ya kijinga atarudi. Ngoja nikwambie, Rebeka akamwandalia Isaka, akampelekea. Kasome baraka za ambazo Yakobo alimbariki mtoto wake zipo kwenye kitabu cha Mwanzo 27. Nikimaliza hili hubiri leo, kakae soma mwenyewe peke yako kitabu cha Mwanzo 25 21 mpaka Mwanzo 35. Utaiona kwa namna tofauti sana. Baraka zote ziko sawa. Za baraka za Mwanzo 27 mstari wa 27 mpaka mstari wa 29 na baraka za Mwanzo 27 39 mpaka 40. Ukizisoma kwa makini zote ziko sawa. Kasoro ni moja tu. Biblia katika mstari wa 29 inasema mataifa na wakutumikie, kabila zikusujudie, uwe bwana wa ndugu zako na mwana wa mama yako akusujudie. Hii ndiyo baraka pekee ambayo ugomvi wa Esau na Yakobo walikuwa nayo. Ndiyo baraka pekee ambayo yule baba aliitoa kwa mzaliwa wake wa pili, akijua ni mzaliwa wa kwanza. Lakini mimi niwaulize swali, wa kwanza kusema hii baraka ni nani? Yeah? Ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Si tumesoma hapa? Ni Mungu. Kwa hiyo lile lilikuwa ni kusudi la Mungu, lilikuwa ni lazima lifanye nini? Tuendelee na story. Basi Yakobo akabarikiwa. Yakobo alipobarikiwa, mama yake Esau akakasirika sana baada ya kusikia Yakobo amebarikiwa. Japo Esau kwa ujinga wake mwenyewe na njaa zake za kwenda kutembea huko, kuna siku alirudi na njaa, akamwambia Esau, nitengenezee dengu. Esau akamwambia, sikiliza bro, vitu vya bure duniani hamna, mbinguni ndio vipo. Fanya kitu kimoja, nipe uzaliwa wako wa kwanza kula dengu zangu. Bro akasema, bwana wewe, mimi nikifa uzaliwa wa kwanza una kazi gani? Wewe lete dengu tukanyage hizo. Binadamu akiwa na njaa, kuna muda anafanya vitu bila kufanya nini? Kufikiria. Na ndio maana wanasema an hungry man is an angry man. Mtu mwenye njaa ni mtu mwenye hasira, na akiwa na hasira haelewi. Katika maisha haya yote, tanga tanga kila sehemu, Ila usisahau wewe ni nani. Nisikilize Mwadventista Sabato, sisi wote tuliokaa hapa ni wenye dhambi. Nisikilize Mkristo mwenzangu, wote waliokaa hapa, Biblia iliwatazama akaona hakuna mtakatifu hata mmoja. Tenda dhambi nyingi kadri uwezavyo, lakini kamwe usije ukasahau wewe ni nani. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mboni ya Mungu. Wewe ni yule mtu ambaye ukipiga magoti ukamwambia Baba nimekosa, yeye anakukumbatia na kukusamehe. Yakobo akatangatanga baba huko, akaenda. Mamake akamwambia, sikiliza, nenda kwa mjomba wako Labani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ilikuwa mstari wa 27 hii mwishoni huku, utagundua kwamba Esau alioa watu ambao mama yake na baba yake hawakuridhika. Kwa hiyo mama yake akamuonya Yakobo, akamwambia Yakobo, mwanangu, wewe usioe hapa, nenda kwa Labani mjomba wako, kule ana mabinti wazuri. Biblia inaniambia alikutana na binti mmoja anaitwa Raheli, kwa Kiingereza Rachel. Sina uhakika kama anamfikia mke wangu, lakini Biblia inasema kwamba binti yule ni mzuri wa sura na umbo. Ngoja nikwambie rafiki yangu, Biblia ikikwambia mtu ni mzuri, Biblia ikikwambia mtu alo ni mzuri. Ukisoma alipofika kule nchi ambayo yuko Labani, watu walikuwa wanakusanya kondoo sehemu moja, wanaonyesha nini? Kuna jiwe kubwa liko kisimani. Alipofika kuuliza, mbona mmekaa mfungui hicho kisima? Akaambia tunasubiri tuwe wengi, tulisukume hili jiwe ndio watu wafanye nini? Wanywe maji. Kile kidume kilipogeuka huku kiliulizia, jamani, namtafuta mzee mmoja anaitwa Labani. Akaambiwa Labani mwanae yule pale anakuja. Yakobo alipogeuka akamuona anayekuja ni Rachel. Kile kidume si mtoto wa mama, si ni mtoto wa mama yule. Alikotoa nguvu mimi sijui. Jiwe ambalo siku zote linazungumza na watu wengi, kidume kilijikakamua, kikasukuma lile jiwe, kikalisukuma, kikamwambia Raheli, karibu mama, nyesha kondoo. Hivi mnaelewa hiyo shofu hapo eh? Yaani kakangu Michael anajua kuimba, lakini akiona binti mzuri hapa, siku hiyo mtaimbiwa, mjiulize, hivi ni malaika katoka mbinguni au ni malaika wa kurasini? Na alivyo mrefu mweusi, ataimba ikishawishi haleluya. Ndicho ambacho Yakobo alifanya, akashofu pale. Raheli alipokuja vu kidume kikasema pale, nipeleke kwa baba. Raheli naye ashaona kidume kimesukuma jiwe. Akaambia bro, isiwe tabu, twenzetu. Wakaenda. Fika kwa Labani. Kusoma Biblia, watumishi wa Mungu wote waliobarikiwa walikuwa wachapakazi. Wote, kasome, hakuna ambaye alikuwa mvivu. Kwa hiyo kijana Kisabato jifanye unaimba sana, lakini kama sio mchapakazi utaimba, utakufa maskini, utakutana mbinguni. Mimi naambia ukweli. Unataka kufanikiwa, principles za maisha zipo. Nilikwambia Mungu aliweka principles za maisha. Ukitaka kufanikiwa, fanya kazi kwa bidii, kisha muombe Mungu, utafanikiwa. Lakini wewe ukikaa, kuna mtu mmoja, kuna watu ni kijana mtu mzima, unakaa kweli. Ni vizuri kumtumikia Mungu, sikatai. Jumapili, Jumamosi uko kanisani siku nzima. Jumapili kwenye mazoezi ya kwaya siku nzima. Jumatatu unaenda sijui kwenye sijui kufanya fanya nini vijana, sio upo. Jumanne mazoezi ya kwaya kubwa upo. Jumatano kwenye maombi upo. Tena unawahi mapema kwa sababu wewe ni part ya praise and worship upo. Alhamisi mazoezi ya kwaya kubwa. Biblia tu inasema siku sitafanya utende mambo yako. Sasa wewe mambo yako umeacha, unakazana tu na kuimba na kuimba na kuimba na kuimba. Tukifanikiwa wengine tunaofanya kazi tunatuita Freemason. Pole. Kuna watu yule Freemason yule. Wewe muone hivyo hivyo tu. Freemason sawa. Ila mbinguni tuko wote, mimi Na wewe. Ila uzuri mimi nitakuwa nimeenjoy mema ya nchi ya duniani na mema ya nchi ya mbinguni tuko na kule kuniongelea kinyongo. Huwezi kumwambia Yesu huyu Jumamosi tu na Jumatano na Jumatano kwenye mazoezi alikuwa haya. Yesu hana huo mpango. Kazi ya Mungu fanya, lakini na kazi za kukuingizia kipato cha kila siku chakalika,